Mara nyingine tena Foxe TV tupo na exclusive interview na mama hapa ambaye anajiita Malkia wa Kisukuma. Kwa atatuambia vizuri kwa nini anajiita Malkia wa Kisukuma. Mama, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama tu. Kwanza naweza nikasema shikamoo mama.
Marhaba, hujambo?
Jambo. Lakini mama yetu anapendeza sana. Ni mzuri, anavutia. Malkia wa Kisukuma, tutatuambia kwa nini unajiita Malkia wa Kisukuma?
Malkia wa Kisukuma ni jina nilopewa na mtoto ni mdogo sana, miaka kama 10 hivi. Huyo mtoto ana miaka 10. Mimi ni mjasiriamali, nimesomea nursing, pia ni movie, yani nafanya movie, pia mwimbaji taarabu. Kwa hiyo tulienda Tabora kwa ajili ya kufundisha watu ujasiriamali na kutoa misaada kwa familia ambazo hazina uwezo. Ile mtoto nikamkuta anacheza mpira, nikamwambia nakupenda, akaniambia na mimi nakupenda, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Zubeda, wewe unaitwa nani? Amenitajia jina ambalo nimelisahau, kama 10 hivi.
Mtoto umri wa miaka mingapi?
Akaniambia unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi mjasiriamali, nafundisha vitu kama hivi, lakini nimesomea nursing miaka 3, lakini ni msanii wa movie, pia naimba taarab. Akawasema oh, mama, hivi wewe kabila gani? Nikamwambia mimi Msukuma. Akamwambia mama yake, yani mama, kuanzia leo huyu ni malkia wa Kisukuma. Nikamwambia una vigezo gani mimi mpaka niwe malkia? Kubali tu ili jina malkia, kwa sababu unaweza kupambana, nimekupenda, ni mzuri, unapambana sana mama. Kwa hiyo kubali nikuite malkia wa Kisukuma. Kwa hiyo tangu na wenzangu nilokuwa nao pale wote wakambadilisha jina Malkia, Malkia, kawa hivyo.
Yaani wenzako na wenyewe wakalisikia kwa wanakuita hivyo.
Wakawa wananiita hivyo.
Before ya hapo ulikuwa unajiita jina gani ya kisanaa?
Nilikuwa naita tu Zubeda Kayanda, Zubeda Kayanda basi.
Ilikuwa hapo AKA hizi kama vijana wanavyofanya.
Hapana. Na hata kampuni yangu ya movie ilikuwa inaitwa Zubeda Entertainment.
Sasa hivi hadi kampuni imebadilika sasa hivi Malkia.
Kia Move for Change.
Okay, tunapozungumza kabila la Kisukuma tunazungumza katika upande gani hivi? Yaani tuambie kidogo, tudaramvulie hapo kidogo, tupe siri nzito ambayo ipo pale katika kabila la Kisukuma kwa wanawake.
Kwanza wanawake wa Kisukuma ni wapambanaji sana. Hukuti mwanamke wa Kisukuma amekaa anamtegemea mwanaume. Yaani asilimia kubwa ya Wasukuma wanawake wafanyakazi sana sana sana, ni matajiri sana sisi. Hivyo yani kifupi. Ila kama unataka mke, yani mimi nakushauri oa Msukuma.
Kweli?
Ndio, si unaona Shish Food pale, Mnyamwezi ndio sisi sisi yani.
Kama una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Yaani wa kiume wangapi na wa kike?
Wa kike wawili, wa kiume mmoja ambaye ni mdogo, ana umri wa miaka 3.
Haya bwana, tupo na Malkia wa Kisukuma. Anakuambia kabisa Wasukuma ni wapambanaji, wana hela. Kwa tupo na Boss Lady. Tuambie.
Na pia wana hekima sana. Ukuti mwanamke wa Kisukuma hana hekima, hapana.
Kweli?
Sana sana sana.
Mbona nasikia kabisa kwamba ni watu wa kupaniki, watu ambao ni wa hasira sana.
Hasira zinakuja pale mimi ninapotaka kufanya kitu changu ukanidhulumu au ukaenda kinyume na mimi nje ya makubaliano, hata kama ni wewe, hata kama sio Msukuma, ni lazima awe na hasira. Sawa, lakini hamna mwanamke ambaye ana heshima. Yaani sisi tuna heshima kupitiliza, ukweli kabisa. Alafu ni wapole sana. Alafu ukuti mwanamke wa Kisukuma sijui anaola na kuachwa kuachwa, wewe.
Ukiolewa umeolewa.
Yaani kwanza mtu aondoke. Heshima.
Sio wanawake wa Kitanga.
Hapana, wanawake wa Kitanga anaweza, kwa sababu mimi nimechanganyika sasa hapo sijui, kwa sababu mimi mama upande wa mama Tanga.
Kumbe nimebahatisha mule mule. Kwa okay, tuambie kidogo katika upande wa sanaa yako, katika upande wa Bongo Movie. Sawa, changamoto yako unapataje?
Changamoto ni kubwa sana kuanzia mwanzo nilivyoanza, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ya bidii zangu na kumwomba Mungu. Nimeshuti movie ni nyingi, nimeshuti Fake Love, nimeshuti Ghost Woman, nimekuja nimeshuti Power from Hell, Off Target, yani nimeshuti Crazy Desire, movie nyingi nimeshuti, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo neema kidogo imeonekana kabisa, mafanikio yapo.
Mafanikio yapo kwa sababu hizo nyingine nilikuwa nashirikishwa, lakini Ghost Woman, Fake Love, Power from Hell, Atuju, Siri hiyo ni movie zangu mwenyewe, nimeproduce mwenyewe na nikauza mwenyewe, na movie ya kwanza kuproduce ni Off Target, na ndio ilionifanya mpaka sasa hivi na production yangu na kila kitu.
Okay, vizuri sana. Mimi naweza nikasema nakupongeza kwa hizo hatua ambazo unazifanya mama Malkia, hadi unapewa cheo kikubwa. Kwa hiyo watu wasiogope sana kusikia jina la Malkia.
Ni kweli watu wasiogope, ni jina tu ambalo mtu amenipa, lakini amenipa kwa sababu ya uchapakazi, hamna maana nyingine.
Unazungumziaje mabinti ambao unaona kabisa wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta kiki na wanafanya yani kazi zao zimerudi nyuma alafu wanafanya kiki? Unazungumzaje hao mabinti?
Okay, mi nilikuwa na washauri kitu kimoja kwamba binti yoyote ana nguvu, kwanza inatakiwa uwe jasiri. Ukishakuwa jasiri, fanya biashara yako, lakini stick kwanza kwenye biashara moja ambayo hiyo biashara itakupeleka upate mtaji wa kufanya biashara nyingine. Na biashara hiyo ukiendelea kufanya, lakini uwe na hekima, kwa sababu unavyokuwa na heshima hata wale wanunuzi wako watakuwa ni watu wa hekima. Mimi huwa mara nyingi kwenye semina naenda nawaambia watu ambao naenda kuwaelimisha, nawaambia hivi, bidhaa yako ikiwa ya ovyo ovyo, wateja utawapata wa ovyo ovyo. Ukiuza gongo utapata wanywaji gongo. Lakini mimi biashara yangu iko smart, basi wateja wangu watakuwa smart. Na hata wasichana mimi nawaambia, msichana ukijiweka na heshima, basi hata kama mwanaume hana heshima, atavaa kanzu. Mimi mume wangu mimi alikuwa haswali, lakini alivyoniona the way nilivyo, basi akaanza kuswali. Ikifika saa 7 wamkuta anapita na kikanzu chake, ili mradi yani aje akubaliwe tu. Umeona? Kwa hiyo ina maana nimemtoa kwenye njia moja kumleta njia nyingine. Kwa hiyo wasichana ndio hivyo, wakijichubua atapata wanaume wale wanaotaka wasichana wa kujichubua, wakiwa ovyo ovyo watapata wale wauni. Kwa hiyo waache hizo tabia.
Okay. Kwa twende upande mwingine kidogo. Unaishi katika industry ya Bongo Movie.
Ukweli kabisa, mwanamke mweupe yani imekosa ng'ombe 40.
Ng'ombe 40.
Lakini kwa sasa hivi mtu mnakutana mjini ndio hivyo mnaelewana tu kwa kweli, lakini hasa unaenda kijijini kabisa, mwanamke mweupe wa Kisukuma yani ni ng'ombe 40, na anatakiwa aende mwenyewe kwenye zizi, anaenda na watu. Kwa hiyo anapewa fimbo, ng'ombe atakayoipiga hiyo hiyo ndio inatolewa nje, atakayoigusa hivi na fimbo inatolewa nje mpaka afikie 40.
Kwa hiyo maana mwanamke ndo anachagua ng'ombe kwamba pap pap.
Mwanamke ndo anachagua ng'ombe.
Kwa hiyo ng'ombe 40 hapa zitoka, maana naona rangi kabisa ni nyeupe. Kwa tuna
Lakini weupe wa asili kama hivi, unaona weupe wa asili. Sio ule wa kujichubua.
Na mweusi inakuwaje?
Na mweusi ng'ombe za kawaida.
Ng'ombe 2.
Yani hata 3, 4, 5.
Yaani kutoka ng'ombe 40 mpaka ng'ombe wawili, watatu.
Sasa si mweusi hamna.
Mnaonea sana.
Wasukuma wanapenda sana watu weupe, kwa sababu mimi mamangu mwenyewe ni Mwarabu wa Tanga, niko Gatundu. Kwa hiyo hivyo babangu akaona cheupe Kiarabu Arabu hii, ngoja nichanganye damu hapo.
Mashallah tunasema. Kwa hiyo okay, kutokana na hizo mila na tamaduni ambazo za watu wa kwa upande wako, binti zako una binti wawili. Sawa? Akatokea mwanaume bwana. Wewe unashauri nini? Wamependana na mali hawana hivyo vigezo ambavyo nyie mnavihitaji.
Sasa hivi utandawazi umekuwa sana, na hata unavyoenda kabisa nyumbani kule unakuta kabisa utandawazi umekuwa sasa hivi, yani tunaelimika, japo ndio hiyo tunaambiwa Wasukuma wa shamba ya nini, lakini sasa hivi utandawazi upo. Ina maana ni makubaliano tu ya mtu, huwezi ukamkataza mwanao asiolewe eti kwa sababu hana ng'ombe. Hapana, ni makubaliano, na huyo mwanaume awe na mapenzi ya dhati na binti yangu basi. Otherwise nitakachokifanya, yani ukitoa mahari mimi kwa binti yangu nitachukua nitaweka kwenye akaunti, nikiona unamnyanyasa alafu kosa sio la kwake ni la kwako wewe, bora nikurudishie tu nimchukue, kwa sababu ni bora umlishe ugali na mchicha kuliko kumnyanyasa. Mapenzi sio pesa, mapenzi sio kitu, yani ni nyinyi wenyewe, ni feeling zenu, yani kutoka moyoni kwamba mimi nimempenda huyu, leo mke wangu sina kitu, tulale njaa baby, mnalala hivyo.
Nadhani hapo tumeona hapo. Tuta comment hapo chini. Mtatoa namba zenu hapo, mama atachagua kwamba yupi anafaa bwana kwenye kutoa post. Vigezo ameshavitaja. Kisukuma, sawa.
Tumeongelea mambo mbalimbali ambayo Wasukuma, kazi zako unazozifanya, sawa, sanaa zako, ushauri wako, sawa, kwa jamii. Ushauri vipi mtazamo wao hasi kwa Wasukuma kwamba Wasukuma washamba?
Mi kwanza nafurahi mtu anaponiambia Wasukuma eti ni washamba, kwa sababu ni washamba lakini tunadumu kwenye ndoa, tuna heshima. Ni tofauti na sijui makabila mengine. Watani zangu nini Wazaramo, sijui Wazigua huko sawa. Wasukuma sio washamba, ila Wasukuma ni ile ule yani mtu anakuwa na moyo wa huruma, anakuwa na mapenzi yale ya dhati, kwa sababu kweli Wasukuma wakipenda wamependa kutoka moyoni. Kwa hiyo labda ni ile moyo ule wa kupenda, huruma, kusaidia watu, labda ndio ushamba wao. Mi naona hamna zaidi zaidi, yani ni kwamba tuna heshima basi.
Shukran. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa kazi nzuri, kwa interview nzuri. Ciao.